Siku na kila wakati mkiwa maeneo tofauti. Kuna wale wanaonifuata wakiwa Etats-Unis d'Amerique, wale ambao wako Asie, Europe na wale ambao wako Afrika kwa ujumla. Nyote na watakia mchana mwema wa leo mardi le 8 juillet 2025, nikiwakaribisha ndani ya habari zetu za siku ya leo. Ni habari mbichi ambazo nimewaletea. Tutaongelea hali ya usalama mashariki mwa nchi ya Kongo, tutaingia kwenye uwanja wa vita, ni wape hali halisi. Mapigano kati ya wazalendo na wavamizi wa M23 yanaendelea kukamata hatua nyingine ndani ya Masisi, karibu na eneo kabisa ya Rwashoga. Wazalendo walikuja kufanya ambush dhidi ya wanajeshi wa M23 ndani ya camion renforcement ambayo ilikuwa ikielekea ndani ya position za M23, ilikuja kuanguka ndani ya ambush. Nitawaingiza kabisa ndani ya habari hizi kamili. Tutaingia ndani ya habari kuhusu mapigano ambayo yako kati ya wanajeshi wa FARDC wakiwa na wazalendo wanapigana na AFC M23 ndani ya Walikale, mlima ambao unaitwa Fungura. Hapa kabisa ni mlima ambao uko karibu na village de Katobi. Mapigano yanaendelea kusikika hapo na milipuko ya silaha nzito na nyepesi ni hatari huko. Ni habari ambapo tutaongelea taarifa mbalimbali tena tofauti. Kama ya kawaida, ni mzee Bauma mwenye mbichi ambaye mko naye. Naomba kujiabone kwenye channel hii Kwetu Kivu News ili kuendelea kuwa nami kwa kupata taarifa tano kwa tano. Bauma TV ndugu zangu, ambayo tulikuwa tukitumikisha ishaibiwa, ndiyo maana tulitumikisha hii channel. Najua ya kwamba wengi mnaijua, mtasubscribe kama ya kawaida. Habari zetu tutazianzia ndani ya habari kuhusu mapigano, ila nawaomba kujiabone, mupartage habari hizi ziwafikie wengi, mujiunge nasi ndani ya grupe yetu ya WhatsApp, mtuandikie kwenye namba hii ambayo mko naiona hapa chini, au mjiunge nasi mkigusa kwenye linki ambayo iko hapo chini ya titre. Ambush ambayo ilifanywa na wazalendo ilikuja kufanywa ndani ya jioni ya jana. Jioni ya jana ndipo wazalendo walikuja kufanya ambush quelques kilomètres na Rwashoga centre. Hawa wavamizi wa AFC M23, unité ambayo ilikuwa ikielekea kabisa ndani ya maeneo haya, ni renforcement yao ambayo ilikuwa ikielekea ndani ya position za M23 ndani ya maeneo haya. Wazalendo walikuja kufanya ambush, wakalunguza kamio mbili na wanajeshi wote kabisa wakashambuliwa, yani wakaja kuuawa wakati wa kurushiwa makombola na wazalendo ndani ya ambush hii. Jioni ya jana ni jioni ambayo ilikuwa ya kilio kabisa ndani ya Masisi kutokana na wazalendo ambao waliua wengi wa wanajeshi wa M23 ndani ya ambush hii. Ilikuwa kabisa kilio mpaka asubuhi ya leo. M23 iko na kilio ndani ya Masisi. Hawa wanajeshi wengi wengi ambao walikuwa wakitoka ku formation militaire ya M23 ndani ya Rutshuru kote ya Rumangabo walikuja kuuawa kabisa wengi, ikaja kuacha huko kabisa M23 kuendelea kukutana na hasara kubwa ndani ya maeneo haya. Wana tatizo kabisa M23 baada ya kupoteza wanajeshi hawa wengi ndani ya maeneo haya ya Masisi. Tuingie ndani ya Walikale, mlima ambayo unazunguka kabisa village de Katobi, mlima ambao unaitwa Fungura. Hapa uko ngambo ya village de Katobi et aussi ngambo ya village ya Mera. Hapa ni groupement Kisimba, wale ambao wanajua maeneo haya, tuko naendana tano kwa tano. Wazalendo wakiwa pamoja na FARDC walipigana na AFC M23 wakati wote walikuwa kabisa ndani ya doria, walikuwa wakifanya doria ndani ya maeneo yao, walikuja kukutana kabisa wakishtukiza wote hawakuwa wanajua ya kwamba watakutana, ndipo sasa wakaja kushambuliana, silaha nzito na nyepesi zikasikika tangu jioni ya jana mpaka asubuhi ya leo mapema, wanapigana mlima Fungura ambao unamilikiwa na wazalendo na FARDC. Wanaendelea kabisa kupigana vita kali wakiwa wanataka kushuka ili watimue M23 ndani ya position zao ambazo walikuwa wakitoka ndani wakifanya doria ndani ya maeneo haya. Mapigano haya yalikuja kusababisha wakaji wengi kukimbia maeneo yao. Wengi walikuja kukimbia maeneo yao wakitoka ndani ya Katobi Emera wakielekea ndani ya localité Banakindi ili kupata kabisa eneo salama, wakuje kupata kabisa eneo ya uficho. Nataka niwaambie kwamba Joseph Kabila huyu ambaye aujourd'hui anataka kabisa akamate uongozi wa Kongo kupitia AFC M23, vitu kabisa vinashindikana, vinashindikana ndugu zangu. Huyu Joseph Kabila ambaye alikuwa anataka kukamata uongozi wa Kinshasa, aujourd'hui vilishakatala parce que President Felix Tshisekedi baada ya kuona ya kwamba Joseph Kabila anaandaa namna ya kukamata kabisa capitale ya Kongo Kinshasa, hiyo ambayo nasema kupitia rebellion ya AFC M23. Aujourd'hui renforcement ya wanajeshi wa Kongo ilionekana ndani ya maeneo tofauti. Wanajeshi wengi wa Kongo FARDC walikuja kuingia ndani ya maeneo tofauti kwenye ligne de front, ambapo renforcement hii wakati ilifanyika, AFC M23 ilikuja kualerte kuhusu hii deploiement kabisa ya wanajeshi wa Kinshasa FARDC ndani ya maeneo tofauti, ikisema ya kwamba FARDC inaandaa vitu fulani tofauti na makubaliano ya cessez-le-feu na vitu vingi ambavyo viko ndani ya accord de paix ambayo ilikuwa signé kati ya nchi ya Kongo na Rwanda. Kulionekana deploiement ya Kinshasa. Kwa hivyo hapa kabisa AFC M23 inaishutumu Kinshasa kwa kuandaa vita, ila nataka niambie kwamba shutuma hizi ambazo AFC M23 inazishutumu Kinshasa baada ya deployment ya wanajeshi wa Kinshasa, hivi vilifanyika aussi baada ya deployment ya wanajeshi wa M23 ndani ya maeneo tofauti. Yaani ndugu zangu, kwenye uwanja wa vita hakuna cessez-le-feu. Kinachoonekana ni ya kwamba kunaendelea kuandaliwa vita hatari. Massad Boulos huyu ni conseiller spécial wa États-Unis d'Amérique pour l'Afrique, alikuja kutangaza kwamba accord finale kati ya gouvernement ya Congo na M23 iko na andaliwa na itakuja kukuwa signé ndani ya semaine hii. Ndani ya semaine hii kabisa ndipo accord finale kati ya Kinshasa na Congo itakuwa signé, et puis wakuje kusema kabisa walisigné nini kama njia ya kumaliza tatizo kati ya nchi ya Congo na wavamizi wa AFC M23. Alikuja kusema ya kwamba pia kabla ya kusigner hii kuna réunion ambayo wataifanya ndani ya Paris. Paris hapo ni France. Kuna réunion ambayo itafanyika huko kwa ajili ya kuandaa kabisa namna ya kusaini accord finale kati ya gouvernement ya Congo na AFC M23. Tunaendelea ndugu zangu, habari zetu zinaendelea. Tuingie ndani ya operation ya kuangamiza wanajeshi wa Mobondo. Mobondo, kundi lenye silaha ambalo linafanya kazi ndani ya maeneo ya Kinshasa. Aujourd'hui walikuja kupigwa kabisa operation kali ambayo FARDC ilianzisha ndani ya province ya Mai-Ndombe, Kwango na Kwilu. Hapa wanajeshi wengi wa Mobondo waliuawa, ya plus de 492 ambao waliuawa, wengine 324 wakakamatwa, wengine 1603 wakaja kujiunga na FARDC, na wa civil ambao walikuwa wamepelekwa ndani ya misitu, walikuwa wametekwa nyara wakarudishwa ndani ya maeneo yao. Ni plus de 1095 civil ambao walikuja kurudishwa. Kulikamatwa 1075 armes, silaha kabisa mingi ambazo zilikamatwa ni ndani ya operation hizi ambazo FARDC inaziendesha dhidi ya Mobondo ndani ya mikoa hii tatu, ni ndani ya mwezi huu mmoja baada kabisa ya kuanzisha operation hizi. Hali ilikuwa mbaya, hali ilikuwa mbaya. Mobondo walikuwa wakiangamiza watu maeneo tofauti, wakiingia ndani na kuangamiza watu, ila aujourd'hui vijiji vingi vilikamatwa na armée ya Congo ndani ya Mai-Ndombe, Kwango, Kwilu, na mapigano yanaendelea.
Kumekuwa na maandamano ya wanaharakati jijini Nairobi hivi leo kushinikiza serikali ya